Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Tulikoma wapi juzi ile? Jana hata ningejua kwamba sitomkuta dokta tungesoma. Na ilipofika saa 3 nikajihisi vizuri sana, sauti kanitoka vizuri, na nilikuweko hapo nilidarsisha. Tumekoma wapi juzi?
Tumemalizia kwenye aksamu ilmu, alafu tukaja ile maelezo ya fiqh, ni kipande tu cha elimu.
Aha, sawa, ngoja nipatafute hapa, nimeshapapata. Sasa nani atatukumbusha lipi tulilolisoma au nini makusudio katika kusoma kwetu zile aksamu ilmu? Biba Huraira, nini makusudio katika kusoma aksamu la ilmu? Bisibawe, makusudio ni nini katika kusoma aksamu la ilmu?
Makusudio ili tuweze kupambanua,
Aha, tupambanue nini ma?
tupambanue hivyo vigawanyo vya elimu, kwa sababu tutapata kujua kwamba kumbe elimu haikugawika kigawanyo kimoja, iko vigawanyo tofauti.
Hilo ni moja. Pili, nani ataongeza jambo la pili?
La pili, kwa kutokana na hivyo vigawanyo vyake kwamba kutoka kuna ahamu na muhimu. Kwa hivyo ile ilikuwa ahamu ilikuwa ndio tuipe kipaumbele kwanza, alafu ifuate hiyo nyingine ya pili.
Sawa.
Alafu vile vile katika hizi kwa maana kuna ambazo ndo kama hiyo kwa mujibu zile ulivyozigawanya pale, kwa maana kuna nyingine ya chini kabisa ile ya jahili kwamba hatuwezi kuitolea dalili ndani yake.
Na faida nyingine, Biba Huraira, faida nyingine kwa kurejea somo leo
Nimerejea
au saumu kali? Mbona mapema baba Biba Huraira? Saumu kali. Faida nyingine ni kwamba tuiandike, pengine hamkuiandika, tuiandike, niitaje kama mmeandika muiwache. Tulisema jamaa Waislamu sio ndio waliokuja na hizi hoja za aksamu za elimu, ni wale mushakiki, tumeelewana, ala din ndio walikuja na hizi aksamu. Lengo lao wanataka kukanusha nini?
dini.
Lakini kipande gani cha dini? Ahadithi.
Sababu ahadithi kama tulivyozisoma zimegawanyika mutawatir na ahad, na mutawatir ndio zenye kufidia nini? Elimu. Ama ahad, tumeelewana? Ahad zipo baina ya nini? Ya shaka na nini? Na dhani. Tumeelewana jamani? Na shaka na dhani haifidishi. Mmeandike, andikeni haya, yaandike, si tatizo hata kama mtakuwa mmeharibia. Hawa waliokuja na vigawanyiko hivi vya elimu, kugawa elimu mara nne, sio Waislamu. Na hata kama baadhi walikuwa wanahoji ambao ni Waislamu, walikuwa na hoji wao kama wanafalsafa.
Si Waislamu au waliokuja na vigawanyo vya elimu vya mara nne si Waislamu.
Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, karibu mama. Kwamba waliogawanya hivi vigawanyiko vinne, tumeelewana, si Waislamu. Na wapo baadhi ambao kwamba ni mashehe nao walihoji kipindi hicho hicho, wakawa upande ule wa kugawa elimu mara nne. Wakati walipokuwa na hoji, hawakuwa na hoji wao kama mashehe, walikuwa na hoji wao kama wana falsafa. Sijui hapa mnanipata?
Bado
Kuna wakati atakuwa ni mwanafalsafa na wakati atakuwa ni shekhe. Mfano, tutoe mfano hivi. Mjomba wake Ahmad akiwa migration pale akiwa migration pale, yawezekana akazungumza kauli yeye kama migration officer, au yawezekana akazungumza kauli kama Bin Ramsa, pamoja na kwamba yupo migration, yupo Ahmad na wapo maofisa wengine, na Ahmad naye ni ofisa hapo. Watapozungumza Ahmad ataelewa kwamba hapa mjomba amezungumza kama Bin Ramsa na hapa hajazungumza kama nani, ofisa. Na maofisa wenzio wataelewa kwamba pale alizungumza na Ahmad kama nani, Bin Ramsa, lakini sio kama ofisa wa migration. Kwa hiyo na hawa nao ilikuwa wakati ambao kwamba mnajua shubha zimewavaa watu. Watu walivaa falsafa kupindukia. Kumbukeni tuliwahi kukuelezeni kwamba hata mtunzi wa Warakat naye aliingia shubha nyingi sana, ingawa baadaye alifanya nini?
vituko
Alitubu na akaandika vitabu kwa kuradi. Kwa hiyo kuna timu nyingine kama yeye ilibaki huko huko. Sasa araa zao kuhusu hizi aksamu nne zipo araa za hao wengine. Sasa wakati walipokuwa wakihoji, walikuwa wakihoji kama wanafalsafa. Yaani inaeleweka kwamba ni shekhe, lakini wakati ule anavyohoji ni unamuona wazi kabisa amejiweka kando na nini, na ushekhe, amejiweka jirani na falsafa. Tu pamoja jamani. Haya. Kwa hiyo mmeandika mpaka wapi?
au mashehe walihoji Wanahoji kama wanafalsafa.
Mmeandika mpaka mmefika kama wana falsafa. Hivyo tuendelee. Hivyo lengo lao kuu kuanzisha hivi vigawanyiko ilikuwa ni kutaka kukanusha ahadithi za Rasuli. Maana ni ahadithi chache ambazo zinaingia kwenye mutawatir. Ni ahadithi chache ambazo zinaingia kwenye mutawatir, na nyingine zote zilizobaki chache hizi ni chache sana, hazifiki 10. Zote zilizobaki ni ahad. Sasa mutawatir ifada yake ni ilmu. Mutawatir ifada yake ni ilmu. Ama ahad ifada yake ipo baina shak wa dhann. Kwa hiyo walienda mbio kukanusha ahadithi na wakawa wamekanusha mambo mengi sana katika akida, sababu dalili za mambo hayo ni hadithi ya ahadi. Jambo lililo likishangaza watu ni kwamba kuhusu ahkam na
Kidogo tu wamekanusha mambo mengi sana katika akida, sababu.
adila zake ni ahad min al ahadith. Jambo lililokuwa likishangaza sana ni kwamba kuhusu ahkami walikuwa hawahoji. Ukiwapa dalili kama ni ahadi hawahoji kuhusu nini? Ahkam.
Jambo lilikuwa likishangaza sana kwamba
Kuhusu ahkam walikuwa wanachukua ahadithi za ahadi, hawahoji.
Ila kwenye akida tu ndio wanahoji, wanasema msituletee hadithi ya ahadi. Wakaja wakavunjwa hoja kwamba iweje miaka yote hiyo mnakubali ahadithi za ahad kwenye ahkam, leo ndio mje muhoji ahadithi za ahad kwenye masuala ya akida.
Kidogo sasa
Na
wakaja wakavunjwa hoja kwamba
miaka yote hiyo mwakubali ahadithi za ahad, leo ndio mje muzikatae ahadithi za ahad tena kwenye mambo ya akida tu. Andikeni na haya maneno, tunakusihini murejee vizuri somo la ulumu sunna na sio mustalah alhadith. Ulumu sunna na sio mustalah alhadith.
Mrejee vizuri.
Somo la ulumu sunna na sio mustalah alhadith. Fungeni mabano hapo, tunakuombeni fungua mabano, wala sio mustalah alhadithi, funga. Kaida ilitengenezwa inasema kullu ma yathbutu bihi, kullu ma yathbutu bihi al-ahkami, kullu ma yathbutu bihi al-ahkam yathbutu bihi al-aqida. Kwanza hiyo kaida inaeleweka. Kullu ma yathbutu bihi al-ahkam yathbutu bihi al-aqida. Biba Huraira, imeeleweka hiyo?
Mm.
Ehe, tueleze maielewaje.
Kila linalothibiti katika ahkam limethibiti katika akida, yani kila
Umeelewaje Bisubai?
ndio hivyo hivyo.
Hata ma Mudira, unaelewaje?
Zile hukumu zilizothibitika.
Hata tuifanyie tahlili ili tuielewe. Kullu ma yathbut bihi al-ahkam yathbut bihi al-aqida mubtada, na hiyo yote ni habari mubtada. Tupo pamoja?
Mm.
Ukitaka unasema hii ni sifa ya habari, si tatizo ukisema ni habari pia yenyewe. Hii ni habari jumla. Jumla gani?
Ismia.
Ismia. Biba Huraira, ni kweli?
Labek.
Ismia kivipi?
Ndio.
Kivipi? Hii hapa ni habari jumla, au sio?
Mm.
Kumbukeni tuna habari mufrad na habari jumla.
Jumla.
Hii hapa ni habari jumla. Nikauliza ni habari jumla gani? Wakasema ismia.
Mm.
Kivipi?
Kwa sababu imeanzia na ismu
Ipo wapi?
kullu.
Hapa ndo tulipo Biba Huraira. Hii ni mubtada.
Yani ma ni ismu. Ma.
Mani ismi. Tupo pamoja?
Mm.
Ah. Kumbe na hii nayo ni nini? Ma yenyewe ni nini? Ni mubtada. Tupo pamoja?
Mm.
Ah. Habari yake tena nini? Hapa. Yathbutu bihi al-ahkam.
Kwa nini ba ustadhi kama mubtada?
Si ni jumla? Hii ni jumla ismia. Tumeelewana? Madamu ni jumla ismia, ni habari jumla ismia, tumeelewana? Ina maana ma ni mubtada. Umekumbuka? Ah. Yathbut ni nini? Biba Huraira.
Fi'li
Faili wake yupo wapi?
katika dhamiri ya
Ipi?
bihi
Faili yupo wapi ma?
Dhamiru mustatir
Dhamir mustatir. Aha.
takdiruhu huwa.
Dhamir mustatir takdiru huwa. Hii hakuna siku itakuwa faili. Umenipata? Hii au anakuwa maf'ul bihi, au anakuwa mudhaf ilayhi, au anakuwa majrur.
majrur.
Majrur. Hapo alipo hii hiyo ha kwenye bihi ni nini katika zote tatu nilizozitaja? Au anakuwa fa'il, au anakuwa maf'ulun bihi, au anakuwa mudhafu ilayhi, au anakuwa majrur. Ni ipi?
Hii itakuwa majruru.
Sabti. Ha. Dhamir mustatir wujuban takdiruhu huwa wal huwa yaudu ila ma.
Tuko pamoja? Na ma yenyewe ni ismu mausul yaudu ila madha?
Kullu.
Ila kull. Kumbe hii huwa ni ma na hii huwa ni nini? Ni kull. Tupo pamoja? Tunaenda. Hii hapa ni jar wa majrur. Alhu. Hadha dhamir ha yaudu ila madha?
Kullu. Kullu.
Yaudu ila huwa. Wal huwa ila ma. Wal ma ila kull.
Kullu.
Bimaana ana adhamir ha yaudu ila madha?
Kullu.
Ila kull. Lolote lile ambalo kwamba lathibitisha, tumeelewana? Lathibitisha nini? Ahkam, tumeelewana? Au lolote lile ambalo kwamba yathibiti kupitia jambo lenyewe, tumeelewana? Inathibiti nini? Ahkam.
Ahkam.
Tulikosea katika i'rab. Ahkam ndio faili wa hapa ma, sio huwa. Ahkam ndio faili, yathbutu bihi al-ahkam, ndio maana ikawa nini?
Marfu.
Marfu. Tulikosea katika i'rab. Kwa hiyo lolote ambalo kwamba lathibitisha nini au ahkamu inathibiti kupitia jambo lenyewe, tumeelewana?
Ahkam.
Yathbutu bihi ala akida, basi hilo hilo ambalo kwamba ahkamu inathibiti kulipitia, basi na akida inathibiti kupitia hilo hilo, tumeelewana? Yathbit bihi ala ahkam. Ukifanya irabu inakupatia ufahamu, na ujitahidi siku zote njia ya kuongeza kiwango cha ufahamu wa nususi, uwe unajipatie tabu nyumbani. Kila unavyosoma, ukisoma kitabu jaribu kuwa unafanya nini? Tamrini ya i'rab. Fanya tamrini ya i'rab, ufahamu unakuwa uko juu sana. Tumeelewana? Hii kaida hii inatokana na ulumu sunna, ndio maana tukakuambia ufanye mraja sana wa nini?
Ulumu sunna.
Wa ulumu sunna. Moja hilo. Halafu pili, kumbukeni nilikuelezeni kwamba itabidi tena tufanye nini? Tusome ulumu sunna, sababu kuna vitu tulikuwa tunavikimbia kuwabeba wale